Mahakama ilisema kwamba utaratibu mlienda kinyume kwa sababu pale mwanzo mligawana kimila, mnatakiwa kwenda kupata msimamizi wa mirathi. Lupalagula Mshingisha Kabuta akathibitishwa na mahakama kuu baada ya kumpinga kwamba ndiye anayetambuliwa na mahakama, lakini waliokuwa wanapinga wakabadilika. Huyu Majahasi akakaidi maamuzi ya mahakama, akaenda kufungua katika mahakama nyingine kuwa naye msimamizi wa mirathi,
Mahakama nyingine ya ngazi gani?
mahakama ya mwanzo ya Nindo.
Mheshimiwa, kusema ukweli, haki ya kujitetea ila ipo sasa kidogo. Mheshimiwa, mimi nataka kunibana kusema ule ukweli.
Kuna amri hapa ya mahakama kwamba vitendo mnavyoendelea kuvifanya ni kinyume cha sheria. Mahakama hii ilitarajia kwamba kama mjaridhishwa na maelekezo yake mwende ngazi za juu za mahakama.
Na tulijisahau kusema ukweli, nilijua tu kwamba ipo.
Hamna, nyinyi ni wajanja.
Hamna mzee, mimi sio mjanja kusema ule.
Nyinyi ni wajanja.
Hamna mzee, mimi sifanyi ujanja wowote ule.
Kama sio wajanja, kwa nini mnagomea maelekezo ya mahakama kuu?
Hamna, siwezi kuamua mheshimiwa.
Na mahakama kuu inaiomba serikali, yani inaniomba mimi pamoja na jeshi la polisi liwachukulie hatua.
Ndio.
Yaani mahakama kuu imeshaamua jambo, imeshatoa maelekezo, unataka DC aende tena. Yaani mimi niko hapa na nyinyi ili kuwahoji kwa nini hamtekelezi maelekezo ya mahakama kuu ya kumkabidhi huyu eneo lake. Kama mna sababu zozote zinapaswa kuwa sababu za kimahakama. Unaona kwamba hili eneo tunalopaswa kumkabidhi sio la kwake, na mkakata rufaa mahakama ya rufaa, na mkanionyesha hapa DC tumekata rufaa hii hapa, na mahakama ya rufaa imeamua hivi toka 2019, leo 2024. Mnataka kusema hili jambo bado liko mahakamani, mahakama ya rufaa. Hii ni amri ya mahakama. Ukurasa wa 3 unasema kwa maelezo yote hapo juu, wafuatao hapa chini wanatakiwa kukamatwa na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria, na walalamikiwa ni Shija Majahasi ambaye ndio yule huyu, mahakama imeelekezwa akamatwe. Alafu Luhalamala Majasi hayupo, Majahasi Metusela simama ndio huyo yupo hapo, mtuhumiwa wa pili. Alafu na Lansho Buguli, Jilala Metusela, Dude Mshingisa na Bisi Busabale. Pamoja na hiyo, tamwelekeza kamanda wa polisi wa wilaya hawa wengine ambao mahakama kuu imeelekeza pia wakamatwe, ambao wako watano pia na wenyewe watakamatwa. Na hii document imesheheni taarifa za kutosha. Lakini jambo la pili, na OCD ajulishwe, nataka hao leo tuhakikishe kwamba wananiletea nyaraka ambazo wamekataa kuleta hao.
Nyaraka zangu.
Huyu anajidai hajui Kiswahili, lakini mwongo, anajua. Anazungumza Kiswahili, kwa hiyo asije akadanganya hajui Kiswahili.
Mgogoro huu umeanza mwa 2016 baada ya kuona mama amefariki, hawa watu ndo wakaingilia kuvamia ardhi yangu. Baba alikuwa amemilikisha kwa kila kaya ardhi na hakuingilia mali za marehemu baba yao jinsi wanavyosema. Kwa mambo haya anayoyafanya mkuu, nashukuru sana na azidishiwe na Mungu kama jinsi anavyojidai. Yaani sina mengi ya kusema.
Hao waliokuingilia kutaka kukudhulumu ni wakina nani? Ni nani zako?
Wanaotaka kunidhulumu ni Shija Majahasi, Luhalamla Majahasi, Jilala Metusela, Lansho Buguli na wauzaji wao ni Dube Mshingisha na Bisi Busabale.
Ambao ni nani kwako?
Tunachangia kwa baba, wao ni wa familia ya kati, mimi ni wa familia ya mwisho. Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama.